Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya Dominika 26 mwaka C wa Kanisa, tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 16 aya 19 hadi ya 31. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi za zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini akafa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Katika Injili tuliyosikia hivi punde, tunaona tajiri anashindwa kuona hitaji la maskini Lazaro ambaye alikuwa akaa mlangoni pake. Tunapaswa kujiuliza, ni nani aliyekuja kwangu kwa ajili ya kuomba msaada? Sio lazima msaada wa fedha au chakula, lakini hata msaada wa mawazo au shauri katika mambo mbalimbali ya maisha au katika mambo ya kidini. Nakumbuka katika Mtakatifu Ambrosi alizoea kusema, unapotoa chochote kwa maskini, humpi yule kitu kilicho chako, bali unamrudishia tu kilicho chake, kwani mali za ulimwengu huu ni mali za wote na si ya matajiri tu. Watu wengi humsahau Mungu kwa sababu ya kuweka mioyo yao katika mali au vitu vyao, na hatimaye hutengeneza matabaka kati ya matajiri na maskini. Kwenye jumuiya au jamii zetu kuna utajiri wa namna mbalimbali kama vile karama zetu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo ili tuweze kuzitumia vizuri katika kusaidiana na kujengana, tunapaswa kusaidiana na kushirikishana karama zetu kwa ajili ya manufaa ya jamii nzima, ili tuweze kufikisha ufalme wa Mungu sehemu zote za jumuiya zetu. Ni vigumu sana matajiri kuweka moyo katika mali zao na kutimiza mafundisho ya Yesu, hata kama wakihubiriwa na watu waliofufuka. Tunaona huu utajiri katika Injili tuliyosikia hivi punde kwamba aliweka moyo wake katika mali na kushindwa kuona Hitaji la huyu ndugu yetu Lazaro ambaye alikuwa maskini. Huyu tajiri anahukumiwa kwa kosa la kutokuona, kwa sababu yeye hakuona hitaji la huyu maskini na kushindwa kumhudumia. Hivyo katika maisha yetu na katika jamii zetu tunapaswa kuona msaada au mahitaji ya kila mmoja wetu na tuweze kumsaidia kulingana na haja yake. Katika jamii tunao uhitaji wa aina mbalimbali, hivyo tunapaswa kuwa na macho ya kuona na tuweze kusaidiana katika kujengana siku zote za maisha yetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Michael Mjengi kutoka jimbo la Singida, ninasoma falsafa katika Seminari Kuu ya Kitaifa ya Familia Takatifu Mwenda Kulima, Jimbo Katoliki la Kahama. Tumsifu Yesu Kristo.